Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe tena katika mfululizo wa ibada zetu za asubuhi, Jumatatu mpaka Ijumaa, ambapo tunajifunza maneno ya Mungu, tunamwomba Mungu kabla ya kuianza siku nzuri ambayo Mungu ametupa, kama ambavyo mtu mmoja anasema siku njema inaanzia asubuhi. Hivyo nikukaribishe sana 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 katika ibada hizi, na wiki hii specific tutakuwa na mfululizo wa somo. Kwa hiyo nitakuwa hapa nikifundisha Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa tutakuwa tunamaliza mfululizo wa somo letu ambao tutajifunza kwa juma lote hili. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa kuungana pamoja nasi, lakini pia nimshukuru mchungaji kiongozi kwa fursa na wasaa tena mwingine ambao amenipa na kuniamini kuongea na watu ambao Mungu amempa kuwachunga. Hivyo Baba, asante sana kwa nafasi, asante sana kwa kunilea, asante sana kwa mentorship, kunionya na vyote ambavyo nafanya kuhakikisha vile ambavyo vimo ndani yangu Mungu anavitumia kwa utukufu wake. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umeamka sasa hivi na unaamua kuanza na Mungu kama ilivyo ada na desturi ya kuanza alfajiri. Kwa hivyo tunapokwenda kuanza somo letu na hivyo natamani tumshukuru Mungu. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema asante kwa wakati mzuri huu ambao umetupa tena Jumatatu ya leo kuanza pamoja na wewe. Maneno ambayo tunakwenda kujifunza, Mungu wa mbinguni, yakauvae mwili, yakawe halisi, yakawe faida kwangu, yakawe faida kwa wengine, yakawe faida kwa mwili wa Kristo na taifa na ulimwengu kwa ujumla. Asante Mungu wa uweza, kwa sababu Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu umesema nitawafundisha yote na kutukumbusha yote. Kuna ambayo Mungu utakuwa unatukumbusha wakati tunaendelea kujifunza, lakini kuna mapya ambayo tutaendelea kujifunza. Bwana Yesu, hayo nayo yakawe halisi katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo naomba, amen. Amen, amen. Naamini uko tayari kujifunza. Tumekuwa kwenye mwezi wa kuwekwa huru, mwezi wa to set free, unshackled. Ndani ya mwezi huu tumejifunza vitu vingi, kuanzia kwenye ibada zetu za Jumapili, kwenye ibada za Ijumaa, kwenye ibada za idara, lakini pia kwenye mfululizo wa ibada za asubuhi. Mkazo ulikuwa ni kuwekwa huru, kufunguliwa, kuwa huru, kufunguliwa. Hivyo katika wiki hii tunapoenda kuhitimisha, hii ni wiki yetu ya mwisho ya mwezi huu wa pili wa kuwekwa huru. Tunapokwenda kuhitimisha, tunaenda kujifunza kwa habari ya vifungo vya kifamilia, kuwekwa huru kwa habari ya vifungo vya kifamilia, kwamba kuna vitu ambavyo vimetutai, vimetukamata, vimetukaza, na hivyo vitu vitakuwa ni vifungo, tumeviita vifungo vya kifamilia. Na kwa sababu hiyo mchungaji akaona vyema kwamba tusijifunze tu kwa siku moja, lakini tuwe kwa hizi siku tano zote, kuanzia leo Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hiyo kesho tutaendelea tena kuwa mahali hapa. Wewe ambaye unaendelea kutufuatilia usiache kutufuatilia, na unayeweza kuja usiache kuja saa 12 kama kawaida, na somo letu litakuwa ni hilo hilo, vifungo vya kifamilia. Mungu ameweka kitu kwa ajili yetu kwa mwezi huu kupitia mimi. Kwa sababu hiyo basi, kaa tayari kujifunza. Kama nilivyosema, somo letu ni vifungo vya kifamilia. Kwa tutaangalia vifungo vya kifamilia, kwa nini vimeitwa vifungo vya kifamilia, tunachomokaje huko, tunatokaje huko, na mwisho wa siku tunapomaliza ile Ijumaa tutamuomba Mungu atutoe huko, tutamuomba Mungu atuvushe huko, ili tuwe huru kweli kweli, tuwe huru tu. Tumejifunza uhuru kwa vitu vingi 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 vingi, na tuwe huru pia kwenye issue za familia. Bwana Yesu asifiwe. Andiko letu la msingi ambalo tutatembea nalo nitalisoma leo, na siku ya mwisho wakati tunafanya hitimisho tutarudia hapo. Ni andiko ambalo tutajifunza kuhusu vifungo vya kifamilia kutokea hapo Zaburi 133 mstari wa kwanza. Zaburi 133 mstari wa kwanza. Hii ni zaburi ambayo inapendwa, ni zaburi inayojulikana sana na inaimbwa, waimbaji wengi wameimba. Leo natamani tujifunze somo letu kutokea kwenye engo hiyo. Biblia inasema hivi, Zaburi ya 31, ya 33, 133 mstari wa kwanza anasema hivi: tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza, ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Kutokea kwenye andiko hili tutaanza kujifunza kwa habari ya vifungo vya kifamilia. Mtunga Zaburi anaanza kutoa, anaanza kuongea kwa kuonesha mtazamo wake, kuonesha wow yake kwamba wow, this is wonderful. Anasema wow, hii ni njema. Anasema tazama jinsi ilivyo vyema, it is good.
Ni kwamba ni jambo jema, ni jambo zuri, ni jambo bora, linafurahisha, linatamanika. Anasema tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza, na kupendeza, it's a beauty, uzuri, ufahari. Hamna mtu ambaye kwa hali ya kawaida hapendi ufahari, hapendi uzuri, hapendi mambo mazuri. Wote karibia tunapenda mambo mazuri, lakini pia tunapenda vitu vyema. Tulivyokuwa shuleni tunasoma, ukifanya mtihani alafu mwalimu akakuandikia vema, unafurahia, that excellent, how is excellent. Anasema tazama ilivyo vyema na kupendeza. Sasa hii vyema na kupendeza yake anatutazamisha huyu mtunga Zaburi, anasema tazama, anatutazamisha. Na natamani kwenye wiki hii tukiitazama, alafu tutapokuja kuconclude tutasema kwa nini mtunga Zaburi alisema ni vema na kupendeza. Alafu kuna koma, anasema ndugu wakae pamoja. Ametumia neno ndugu. Neno ndugu lililotumika hapo linamaanisha watu ambao wako kwenye blood, kwenye damu moja, wanahusiana kwa kidamu, uhusiano wanaita wa kuzaliwa, uhusiano wa kikaribu. Ndio neno ndugu lilotumika hapo. Ni kweli mara nyingi watu tunalitumia kama kuonesha labda watu wa kanisani, labda watu wa ofisi moja, na pia linaweza likatumika hapo, lakini mkazo mkubwa ulikuwa ni kwenye ndugu, family, familia. Anasema tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza, familia ikae pamoja kwa umoja. Anasema tazama hivyo ikae pamoja. Sasa anaendelea mbele, anasema kwa umoja. Kwa nini anasema kwa umoja? Kwa sababu kukaa pamoja kunaonekana, it is a physical, ni kitu ambacho kinaonekana, ni kundi. Sasa tunaweza tukakaa pamoja, tunalala nyumba moja, tupo majirani, ndugu moja, lakini isiwe vema na kupendeza. Kuna watu wanakaa nyumba moja ni wanandoa, wanakaa nyumba moja ni wanafamilia, lakini kila mtu anapika chakula chake, kila mtu analala chumba chake. Kwamba ni kweli ni vema na kupendeza ndugu wakae pamoja, ameweka koma. Ule pamoja ni wa muhimu sana. It is a physical. Mungu alivyomuumba mwanadamu, alimuumba akae pamoja. Hakutamani kwamba yani watawanyika wakae mbalimbali, wataka ile pamoja, ile physical ya kuwepo kabisa, kwamba mimi niko hapa, mke wangu Debora yuko hapa, watoto wangu Greatness na Goodness wapo hapa. Ndicho Mungu anachosema pamoja, mpaka pale ambapo na wao utafika muda wa kuanzisha familia. Ndio maana ile andiko wanaposema tazama mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, atamwacha nini? Mojawapo ni physical, uwepo wake kwenye hiyo familia. Kwa hiyo anaposema ndugu wakae pamoja, anazungumzia huo umoja. Maisha sasa hivi yametufanya watu tuwe scattered, twende hivyo, tutaangalia huko mbeleni na athari zake na nini kimetokea, lakini cha kwanza ni kukaa pamoja kama kundi. Ila kukaa pamoja haikamilishi vema na kupendeza. Kukaa pamoja haileti ile ambayo mtunga Zaburi anasema tazama, look at this, haikamilishi. Inasema kwa umoja, ambapo umoja sasa ni hali. Umoja, it is untangible. Umoja, maana ya umoja kwenye kamusi wanasema ni hali ya kutokuwa zaidi ya moja, kutokuwa zaidi ya moja, ndio maana umoja, it is hali. Sasa na hii hali ikiwepo, kuna viashiria vinaonyesha kwamba hawa watu wana umoja, hawa watu ni kweli wako pamoja na wana umoja, na kuna viashiria vinaonyesha kabisa hawa watu wako pamoja ila hawana umoja. Sasa tukitoka hapo kama familia kwenye kukaa ndugu, kukaa pamoja kwa umoja, hicho ndicho ambacho Mungu alikitamani kwa mwanadamu, alikitamani kwa kiumbe alichokiumba kinachoitwa mwanadamu. Ndio anasema ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni. Sasa anatoa mfano ili tuweze kuelewa anachokimaanisha hapo juu tulichosoma, ni muhimu pia kuelewa mfano. Tukikosea kwenye kuelewa mfano, maana yake tutashindwa kucapture alimaanisha nini. Kwa anasema ni kama mafuta mazuri kichwani. Anapozungumza kichwani, anazungumza mwili. Yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, anazungumza huo mwili. Yashukayo mpaka kwenye upindo wa mavazi yake. Sasa anachokimaanisha hiyo, tazama kupendeza, ni mwili. Huu mwili kuna mkono, kuna mguu, kuna kichwa, kuna kifua, kuna kiwiko. Huo mwili huo unakaa pamoja. Hauwezi ukauona mwili mkono upo kule, mguu upo kule, kichwa kipo kule. Hiyo sio vema na kupendeza. Kwa hiyo Mungu ameitengeneza familia iwe kama mwili. Ndio maana mifano mingi anazungumzia sisi ni mwili wa Kristo. Anazungumza kama mwili wa Kristo, Kristo kwamba ni kichwa na sisi. Kwa hiyo kichwa hakiwezi kikawa kule, mkono upo huku, mguu upo huku, lazima viwe pamoja.
Na hivi vikiwa pamoja lazima viwe na ushirikiano wa pamoja. Tutakuja kuangalia kama sio siku ya tatu ni siku ya nne, nitazungumzia kwa habari ya kichwa, habari ya kichwa na kwenye na issue ya familia, kwenye vifungo vya kifamilia. Kwa kichwa kinatumika kuorganize vyote, mkono, vidole, mguu, hizi kunjo, vyote vinatumika hivyo. Kwa tutaona, tutaangalia kiundani zaidi, nafikiri Jumatano au Alhamisi, Mungu akitupa uzima, wakati tunaendelea kulichakata ile somo letu. Kwa hiyo huu mwili ndio Mungu anataka familia hivyo iwe hivyo, kama mwili ulivyo na umoja, kwamba nataka kwenda nje, kichwa kina organize, miguu lazima ikubali, mikono lazima iendane, movement lazima zifanyike. Chote kinafanyika kwa nini? Kwa sababu ni vema na kupendeza ndugu wakae pamoja as mwili. Alafu baada ya hapo anaendelea kipande cha C, anasema ni kama anasema yashukao ndevuni ndevu za Haruni, yashukao mpaka upindo wa mavazi yake. Anasema anatoa sasa kama umande wa Hermon ushukao mlima pa Sayuni, ushukao mlimani pa Sayuni. Hii ni safu ya mlima iko pamoja. Kwa anatoa tena kwamba ili umande ufurahie, sio kwamba mlima huu upo kule, mlima huu upo kule. Tunapozungumzia safu za milima Himalaya kwa mfano, kwamba ile safu nzima ndio inatengeneza hiyo milima Himalaya, Everest tunaipata humo na ule uzuri wake. Kwa na yenyewe iko pamoja. Anazungumzia huo umande, anasema kama umande ushukao mlimani pa Sayuni, maana anatoa sasa, tukiwa na hivyo vitu vyote, hiyo organization nzima, ndo anasema hivi, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka. Bwana ameamuru baraka wapi? Kwenye familia inayokaa pamoja kwa umoja. Bwana ameamuru baraka wapi? Ameamuru uzima wapi? Kwenye familia inayokaa pamoja kwa umoja. Sasa the challenge is why hatuzioni hizo baraka na uzima hata milele? Kwa somo letu tunalitengenezea kutokea hapo. Kwa nini sasa tuzioni kama ni vyema na kupendeza? Na karibia kila mtu anatamani hapa. Kwa hiyo somo letu tutajikita hapa. Alafu tukijikita hapa, siku ya mwisho tutarudi hapa. Shetani anahangaika wapi? Anacheza na akili zetu wapi? So kwenye utangulizi wangu tuanzie hapa. Mungu amemuumba mwanadamu kwa namna ambayo huyu mwanadamu lazima atakuwa na watu wa karibu. Mungu amemuumba mwanadamu asijitegemee. Hajamuumba mwanadamu ajitegemee. Kama ambavyo hakuumba mkono, tumetoka kwenye Zaburi, hakuumba mkono ujitegemee. Hakuumba mguu kwenye mwili ujitegemee. Ndio the same, hakumuumba mwanadamu ajitegemee. Tunafundishwa elimu ya kujitegemea, it is a good thing, ni kitu kizuri, lakini kwenye context ipi? Kwenye muktadha upi? Mungu hakumuumba mwanadamu ajitegemee, na ndio maana mwanadamu hawezi kufanya kila kitu. Yaani wewe huwezi kufanya kila kitu. Mimi nipo hapa nilivyo, nitafundisha sawa, lakini sitoweza kufanya kila kitu. Na kwenye Biblia inasema amewagawia kila mtu kwa sehemu yake ili mwili wa Kristo ujengwe. Kwa akatoa wengine mitume, wengine manabii, wengine walimu. Vyote hivyo amevitoa ili vitegemeane, sio kijitegemee kimoja. Why? Anasema ili mwili wa Kristo ujengwe na kusudi litimie. Kwa kusudi la baraka na uzima ili litimie, Mungu akamuumba mwanadamu asijitegemee. Kwa regardless una kipaji cha namna gani, huwezi ukaishi peke yako. Na kwa sababu hiyo unahitaji wengine. Na Mungu akamuumba, amemuumba kila mwanadamu awe na watu wa kuwategemea, yani wa kuwategemea karibu zaidi. Na kwa sababu hiyo sasa, Mungu kwa namna amemuumba mwanadamu, amemuumba mwanadamu amtegemee yeye Mungu, lakini mbili, awahitaji wanadamu wengine. Kwa Mungu ameniumba mimi nimtegemee yeye, alafu mbili, nitegemee na kuwahitaji, nitumie neno kuhitaji kwamba I need other people, na kuhitaji watu wengine. Mfano mdogo tu hapa kwamba ili unaendelea kutufuatilia, kwa mfano unatufuatilia kupitia kwenye YouTube channel, ili unifuatilie hapo nilipo kwamba mimi natakiwa nitoe content, nifundishe kwa habari ya Vifungo vya kifamilia, lakini kuna mtu yupo kwenye kamera ananifanya wewe huko unaweza kunisikiliza na kunifuatilia. Kuna mtu ambaye ameseti saundi, kuna mtu ambaye ameandaa mazingira. Hawa wote kwa umoja wetu wanafanya ikamilike. Ili ikamilike ninachokufundisha, kuna mtu anaenda kufunguliwa vifungo vya kifamilia. Lakini kwa nini anafunguliwa? It's not me, sio mimi. Kuna watu wengine wananiombea na ufanya hivi. Kuna mtu anaomba, Mungu mtumie atakayefundisha Jumatatu, mtumie atakayefanya hivyo. Kwa umoja hiyo unaonyesha kwamba Mungu hajakuumba ujitegemee, unahitaji watu wengine. Uwe mtu mbaya, uwe mtu mzuri, bado tu unawahitaji watu wengine. Na kwa sababu hiyo ndio maana hata mtu awe mbaya kwa kiwango gani, bado atawawaza watu wake, atawaza watu wa nyumbani mwake. Hata watu wa nyumbani mwake wawe wabaya kwa kiwango gani, bado yeye mzuri atawakumbuka tu. Kwa hiyo mtu hata watu wawe wabaya, wanauzi, wanafanya nini, akikaa deep ndani ya moyo wake ataanza kuwaza watu wa nyumbani mwake, atawaza wazazi wake, atawaza ndugu zake. Nao ndugu zake inawezekana hawamsaidii kwa chochote, lakini still bado atawaza. Kwa nini? Mungu ameiweka hiyo ndani kwamba we need that hali ya belonging, hali ya kuwa sehemu ya, ipo ndani. Kwa tangu mwanzo Mungu ameiweka, ameiumba hiyo ndani ya mtu, ameiumba kabisa. Kwa sababu hiyo sasa, uwe maskini au uwe tajiri, bado wewe ni sehemu ya watu, wewe ni sehemu ya jamii. Na jamii ya kwanza inayokuhusu kabisa ni watu wa nyumbani mwako, ni watu wa karibu yako. Tutaangalia moja ya maandiko ambayo tutayasoma, sema asiyewajali, wasiyewatunza wa kwao, watu wa karibu, ni mbaya kuliko hata asiyeamini. Ni mbaya asiyetunza. Biblia inasema hivyo, watu wa kwao. Ni kweli, tutaona huko mbeleni, ni kweli kwamba inawezekana kwamba hiyo jamii haikujali, haikufanya hivi, ila kutukana, inakufanyia maajabu, mambo mabaya ya ovyo, ila haiondoi kwamba wewe una jamii ambayo inakuhusu, jamii ya karibu. Na kwa sababu hiyo mtu mmoja aliyopata kusema, akasema mtu ni watu. Kwa hiyo upo hivyo ulivyo kwa sababu ya watu. Kwa sababu mtu ni watu. Huwezi kwenda mbali na watu, huwezi ukajitenga na watu, huwezi ukafanya hivyo. Yaani ukiangalia kwa haraka haraka, kila unachokifanya kinaathiri watu, na kila watu wanachokifanya kinaweza kukuathiri wewe. Kwa unachokifanya, unachokiwaza kabla hujakipeleka kwenye matendo, kumbuka kwamba kinaathiri sio tu watu, dunia nzima. Dunia nzima. Kwa nini dunia nzima? Kwa sababu tuiweke kwenye lenki hii kwamba kuna mtu alafu inafuata familia. Kwa sababu gani? Inaanza na mtu. Kwa kuna mtu alafu inakuja familia, alafu inakuja ukoo, linakuja kabila, linakuja taifa, unakuja tunaweza tukaita labda ngazi inayofuata tuite ukanda. Baada ya ukanda linakuja bara, baada ya bara yanakuja mabara, baada ya hapo unakuja ulimwengu mzima. Kwa kutokea ngazi ya juu kabisa, ulimwengu, chini yake kuna mabara, chini ya mabara kuna bara moja moja. Kuna bara la Ulaya, bara la Amerika, Amerika ya Kusini, ya Kaskazini, bara la Asia, bara la Afrika. Mabara yanafuata hapo. Alafu nakuja ukanda. Kwa mfano kwenye bara letu la Afrika, kuna ukanda wa Afrika Mashariki, tuna Afrika ya Kati, tuna Afrika ya Magharibi, tuna Afrika ya Kaskazini, tuna Afrika ya Kusini, kusini mwa Afrika. Alafu kutoka kwenye hapo ndo kuna taifa sasa. Kwa mfano Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Ghana, Namibia, sijui Uingereza, yote yanaingia hapo. Alafu kutoka kwenye hilo taifa tuna makabila. Kwa mfano Tanzania tuna makabila zaidi ya 120, more than 120 tribes yapo. Haya makabila ndio yanatengeneza kitu kinachoitwa taifa. Na chini ya hizo kabila kuna koo. Kuna koo, zipo clans. Sasa na chini ya clans kuna familia, alafu chini ya familia kuna mtu. Sasa angalia, tunajifunza kwa habari ya vifungo vya kifamilia. Ukitaka uone athari, tukichukua mtu mmoja mmoja tu, alafu tukaingia kwenye familia, hiyo familia ikatutengenezea kabila. Hao watu wana vitu vingi sana vinavyofanana.
Wana mambo mengi sana yanayofanana ambayo yameathiriwa na mtu mmoja. Kwa ukienda kwa mfano Tanzania, ukaenda upande wa kule kwa wenzetu kanda maalum, kanda ya Ziwa, ukichukua sijui Wasukuma, Wakuria, sijui Wajita, kuna vitu ambavyo wanafanana na hivi vitu vinarithi kizazi kwa kizazi. Ni kanda hiyo tunazungumzia koo, tunazungumzia kabila. Nimeacha kwenye koo, nimeenda kwenye kabila, lakini bado kwenye koo kuna tabia ambazo zipo. Watakwambia sasa kwenye ukoo ule wana 1 2 3 4. Alafu unavyokuja sasa kabila lile kuna 1 2 3 4 inafuata, then inakuja general kama Watanzania. Sio Watanzania wote wanafanana, lakini kuna vitu vingi ambavyo wanafanana. Utasikia Watanzania ni wapole, ni wakarimu, wanakaribisha watu hivyo. Ipo Tanzania nzima imeathiriwa kuanzia chini kwa mtu mmoja, imefika hivyo. The same unakuja kwenye ukanda, watu wa Afrika Mashariki wako hivi. Ukichukua watu wa Afrika Mashariki walivyo ni tofauti na Afrika Magharibi. Tunazungumzia kule Nigeria, tunazungumzia Ghana, tunazungumzia Kameruni, ni tofauti hadi namna ambavyo tuna struggle kwenye maisha ni tofauti. Huo ni ukanda ambao tunaona ni tofauti kabisa kule kaskazini. Yani unavyozidi kwa mfano kuanzia Kenya kwenda kule juu, watu wake ni very aggressive. Yani unaiona ukisikia watu wa Somali, watu wa Ethiopia, hivyo ule ukanda imetengenezwa, ile athari inaanza na mtu mmoja. Kwa hiyo leo athari ya familia tunaweza tunahangaika na vifungo vya familia, ila tukiweza kufanikiwa kudili na familia, maana yake tumeweza kufanikiwa kudili na ukoo, tumeweza kufanikiwa kudili na kabila, tumeweza kufanikiwa kudili na taifa na ulimwengu kwa ujumla. Kwa hiyo hili somo haliishii tu kuathiri familia yako au kukuathiri wewe, lakini inaathiri maisha mazima ya huu ulimwengu. Maisha mazima ya ulimwengu, maisha mazima ya ulimwengu. Kwa ni somo pana, ni somo kubwa sana. Huwa tunachukulia kiubinafsi na hiyo ndio inatutesa, kwa sababu tunachukulia vitu very very personal na kibinafsi, lakini Mungu sio Mungu wa ubinafsi, kwa sababu familia zikipona, kanisa limepona. Familia zikipona, taifa limepona. Kwa hiyo tunapotoka kwenye vifungo vya kifamilia, maana yake we need to be very serious na kitu kinachoitwa familia, kwa sababu ndo tunaanzia huko chini kabisa, chini, na inaambukiza. Nasema inaanza na mtu mmoja. Kwa nini? Kwa nitolee mfano mdogo tu, mfano mdogo. Ibrahim anaanzisha taifa, Mungu anaanzisha taifa linaitwa Israeli kutokea kwa mtu mmoja. Kwa hiyo hapo kwenye sehemu ya mtu unaweza ukaweka Ibrahim. Alafu Ibrahim anakuwa na familia yake. Kwa hiyo Mungu alimwambia Ibrahim, toka wewe, nataka nikaanzishe taifa, nikakubariki, nitafanya taifa kutokea kwako. Anaongea na mtu, ndio huyo hapo sehemu ya kwanza nimeweka, unaona kwenye skrini yako, mtu. Alafu inakuja family, familia ya Ibrahim. Tunajua kuna Ibrahim, alafu tunaona anakuwa na Sara, alafu anakuja kupata watoto Ishmael ambaye anakuja kupata kwa mjakazi, alafu anakuja Isaka. Tunaona hiyo hiyo inatengenezeka hapo kwa familia. Alafu baada hapo inakuja koo, unaanza kujengeka. Koo unajengeka kwamba nafika kwa Isaka anazaa watoto, anafanya hivyo, hao anaenda kwa wana, anakuja Yakobo anazaa. Kutokea kwa Yakobo tunaanza kuona makabila. Kwa koo zinatokea hapo, kutokea kwa Yakobo, nenda kaoe kwa ndugu zako, nenda kaoe kwa jamaa zako. Tunamuona anavyotafutiwa mke Yakobo, nenda kaoe kwa jamaa zako, wale ni ukoo, usioe kwa watu wengine, wao kwenye ukoo wetu. Alafu tunaanza kuona makabila yanatokea, kabila sijui la Lawi, kabila sijui la Benjamin, makabila yale ambayo tunayajua 12 yanatokea hapo. Lakini ilianza na nani? Ilianza na mtu anaitwa Ibrahim. Ilianza na mtu. Alafu tunaenda mbele, tunakuja tunapata taifa linaitwa nini? Israeli. Taifa linakuwa formed. Sasa kwenye hilo ni taifa moja. Kwa hiyo na mataifa mengine, Ishmaeli naye anaenda anatengeneza taifa lingine. Anakuja hapo na anakuja kwenye ukanda, mabara, mpaka ulimwengu mzima unakuja kutokea. Kwa hiyo athari ya Ibrahim inaonekana kwenye familia, kwenye ukoo, hadi kwenye kabila. Moja ya athari kwa mfano ambayo ilikuwa inatembea, Ibrahim alidanganya kwa habari ya Sara mke wake, akasema huyu ni dada yangu. Isaka mtoto wake akadanganya vile vile. Wakati Ibrahimu anadanganya, Isaka hakuwepo, ila alikuwepo kwenye viuno. Akadanganya. Isaka alipodanganya, Yakobo akaja kudanganya the same.
Yakobo na Ibrahim ni vizazi tofauti, generation tofauti kabisa, lakini imepanda, imeenda hiyo athari yake. Kwa hiyo nakuja moja kwa moja inaathiri, inaenda inaenda inaenda. Yakobo alikuwa muongo, nasema alikuwa muongo, alidanganya. Ile athari, watoto wake wanakuja kumdanganya yeye mwenyewe, athari inaenda inapanda hivyo. Kwa hiyo kwamba ili nitoke kwenye kifungo, tutoke kwenye kifungo cha kudanganya ambacho kipo kwenye familia ya Ibrahim, kuna mtu anatakiwa aelewe background ya familia yao, aelewe familia yao imetokea wapi, ili na aweze kujua nitatokaje. Ndio somo letu liko hivyo. Kwa hiyo nimeamua tuanzie kwa mapana ili uone mkazo na ukubwa wa somo ambalo tunajifunza wiki hii. Kwa hiyo kuna kitu leo ukikibadilisha wewe, ndio hao watu wanachora mstari. Tutaona kuna vitu ambavyo utavibadilisha kwenye familia yako ambayo unayo sasa hivi, lakini kuna vitu hutoweza kuvibadilisha, ila unaweza ukachora mstari kwamba hiki hakitovuka, kitaishia kwangu, watoto wangu hawatakuwa hivi, wajukuu zangu hawatakuwa hivi, wajukuu wa wajukuu zangu hawatakuwa hivi, wowote wanaoanzia hapa kwenda mbele yangu hawatakuwa hivi. Kuna vitu hutovibadilisha vya nyuma, vishatokea, vishaathiri sana, ila wewe umepata neema ya kuchomoka. The same Ibrahim, kwa mzee Tera huku Mungu anamwambia toka, nataka kuanza na wewe. Kwa hiyo vipo vitu ambavyo utavibadilisha kweli nyumbani kwenu, lakini kuna vitu ambavyo utaanzia kwenye familia yako wewe ulionayo sasa hivi kwenda mbele, na hivyo vitu vitaathiri sio tu familia yako, ukoo, kabila, taifa na ulimwengu mzima. Kwa hiyo natamani tunapotoka kwenye vifungo vya kifamilia, athari yetu isiishie tu kwenye familia, athari yetu iende kwenye ulimwengu wote. Iende kwenye ulimwengu wote. Hii athari ya Ibrahim alikuwa ni tajiri, tutumzie upande huo, alikuwa ni tajiri, mfugaji. Angalia, Yakobo alikuwa ni mfugaji na mkulima. Yaani kwa lugha nyepesi, Ibrahim alikuwa ni mkulima mfugaji, Yakobo the same, Isaka the same, na akatawala akaenda huko. Ile athari imeenda ikawa athari kubwa dunia kote. Kwa hiyo tunapotoka kwenye vifungo, tunatoka vifungo then iwe nini? Tukaathiri huu ulimwengu kwa namna chanya, kwamba familia zetu zibadilike sawa, lakini tusiishie hapo, tukaathiri hivyo. Kwa hiyo inaanza na mtu, na huyo mtu anayeanza kudili na familia ni wewe unayenisikiliza, ni wewe unayenitazama. Wewe ndio mtu unatakiwa uanze kushughulika na issue za kifamilia. Kwa sababu gani? Inaanza na mtu. Kesho tutaanzia hapo, nikuoneshe baadhi ya mifano ya mtu, awe ni mbaya awe ni mzuri, kwamba huwa inaanza na mtu. Na tamani ni maombi yangu Mungu atusaidie tunapomaliza hii wiki tuwe na uwanja mpana sana, na tutajue tunatokaje kwenye hivyo vifungo, tunatokaje kwenye hayo magereza, tunatokaje kwenye huo utumwa ambao umetutesa kwa muda mrefu. Inawezekana kuna vitu vinakutesa ni kwa sababu kuna mtu alifanya huko nyuma, ni makosa aliyofanya huko nyuma. Kwa nini na mimi niendelee kufanya sasa hivi? Hapana, sisi tunaanza upya, tunaanza afresh, tunazaliwa kwa namna nyingine, na athari yetu haitoishia. Biblia inasema kwamba sisi mmekuwa nini? Ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Sisi ni chumvi, ni chachu, chachu kidogo chachua donge zima. Kwa hiyo donge zima ni nini? Sio tu wewe peke yako, sio familia yako, ni familia yako, ukoo wako, kabila lako, taifa lako, ukanda wako na ulimwengu kwa ujumla. Kwa hiyo ni maombi yangu kwamba Mungu anapokufungua utaenda kuwa baraka kwa mataifa. Mungu anapokufungua utakwenda kuwa ufumbuzi kwa watu wengine. Taifa linahitaji watu ambao wataleta ufumbuzi. Taifa linahitaji watu ambao wataleta majibu ya matatizo hayo. Na mengine vyote hivyo vinatokea wapi? Inaanza na wewe. Naamini kuna kitu umejifunza. Natamani tumuombe Mungu wakati tunamalizia session yetu na unapokwenda kuanza kazi asubuhi ya leo. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema asante ambao umetupa nafasi ya kutengeneza msingi leo kwa habari ya vifungo vya kifamilia, kwa habari ya kuwekwa huru katika familia. Tupo kwenye mwezi huu wa mkazo wa familia wa kuwekwa huru, katika mkazo wa mwezi wa pili, set free. Bwana Yesu tusaidie. Kuna watu najua wanahangaika kwa sababu ya mambo ambayo yamefanywa kwenye familia yao, wanapata tabu kwa sababu ya makosa ambayo walifanya watu wengine na hawajui ni namna gani watatoka. Mungu tusaidie ndani ya wiki hii, ndani ya siku hizi 5 ambapo tunaenda kujifunza somo hili, ukatutoe kwa jina la Yesu Kristo. Ni maombi yangu, Roho Mtakatifu ukatufundishe, ukaonekane tunapotoka hapa na kuelekea maofisini, tunapotoka hapa na kuelekea vyuoni, tunapotoka hapa kuelekea kwenye biashara. Bwana Yesu tutafakarishe. Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri, ukatufundishe, ukatukumbushe. Tunatamani kuwa huru katika vifungo vya kifamilia, tunatamani kuwa huru katika vifungo ambavyo vimekaa vimetesa koo, vimetesa mababu na mababu, vimetesa wazazi wetu, vimetesa ndugu zetu. Lakini Mungu, enough Is enough. Baba, asante kwa sababu unaenda kufanya hivyo. Namwombea kila mmoja mmoja. Kuna watu imefika hatua ambayo wanasema haya ni magonjwa ya kifamilia, hii ni tabia ya kifamilia, lakini zote hizo ni mbaya. Anamiliki magonjwa, watu wanamiliki magonjwa, wanamiliki tabia mbaya. Enough is enough. Kwa jina la Yesu Kristo tunakwenda kuvuka kutokea kwenye hiyo level na kwenda level mwingine. Asante Bwana Yesu kwa sababu unaenda kumsaidia mtu mmoja, na hii wiki inaenda kuwa ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Asante sana kwa kutufuatilia na kunisikiliza. Mungu akubariki mno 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 mno. Usiache kumwomba Mungu kwa habari ya familia yako, na Mungu anaanza na wewe, anaanza na wewe ambao umesikiza. Ameruhusu usikie hili ili uwe chachu kwenye familia yako. Ameruhusu usikie hili ili uwe sehemu ya ufumbuzi wa mambo na majawabu kwenye familia yako. Familia yako inapofanikiwa, ile tunaoisoma kwamba tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja, ikawe halisi kwenye maisha yako. Hivyo basi unaweza sasa hivi ukamtolea Mungu matoleo yako kupitia njia ambayo unaonyeshwa kwenye skrini yako, na tukutane kesho hapa kanisani VCCT saa 12 tukiendelea na somo letu hili hili juma lote hili. Mungu akubariki. Amen.